Si wakati wanaimba kwaya Mtakatifu Agustino, kuna wakati walikuwa naimba sio ni Kilatini, mimi sio mtaalamu wa muziki. Kuna watu niliona wanatikisa vichwa. Sasa nataka niwaulize, tulikuwa tunaelewa? Wangapi wameelewa wakati watu wanaimba Kilatini? Hebu piga makofi kama ulielewa. Bwana, kuna kaka mmoja akapiga makofi ya nguvu. Hebu tutafsirie walikuwa wanaimba nini? Brother, umesema wewe ulikuwa unaelewa, sio? Hebu tuambie walikuwa wanaimba nini?
Tumsifu Yesu Kristo. Kuna namna mbili za kuelewa. Kuna ile kuelewa ya kusikia na kuelewa ya lugha. Nimeelewa ya kusikia, songi nimeisikia.
Weka makofi kwa mwelewaji kwa lugha. Wacha we. Basi sisi ni watu wa Mungu, watu wa Roho Mtakatifu, tumeelewa kiroho. Piga makofi kama ulielewa kiroho. Asante. Basi wakati tunawasubiria wanaofuata, nafikiri ngoja nimuulize mwalimu wa Filomena, mko tayari? Basi wanasema mpiga kinanda wao kidogo amechelewa, kuna foleni kubwa sana. Sawa, basi wakati Filomena anaendelea, naomba niwaombe basi kwaya Mtakatifu Teresa, hebu tujipange vizuri, naamini nyie mnaweza, mjawahi kushindwa na kitu. Wakati wanajipanga kwaya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, muda huu nimkaribishe mlezi wa kwaya ya Moyo Mtakatifu wa Yesu kwa kifupi aweze kusema jambo wakati kwaya ya Teresia wa Mtoto Yesu kutoka kule Aru wakiwa wanajipanga. Karibu baba mlezi au ni mama mlezi kwa ajili ya neno. Karibu. Aha, DJ walete. Asante sana. Basi nimkaribishe mama mlezi, naona pia kuna baba mlezi. Karibu baba mlezi wa kwaya. Anatembea kilezi kweli kweli. Piga makofi kwa ajili ya walezi wa kwaya. Aise, ndio ni mchana lakini wamependeza vibaya mno. Weka makofi tena kwa ajili yao. Basi karibuni walezi kwa ajili ya neno.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Jamani, hatujala lakini si tumekula jinsi neno la Bwana kupitia nyimbo. Tumsifu Yesu Kristo. Hapo sasa kweli. Basi kama walezi wa kwaya ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, tunafarijika sana kwa uwepo wenu hapa kwa ajili ya uzinduzi wa album ya vijana wetu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwakaribisha sana, lakini vile vile pia kuwashukuru sana na kuendelea kuwaomba muwepo mpaka mwisho ili tuweze kuyashuhudia matukio yote ambayo vijana wetu leo wametuandalia. Karibuni sana.
Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Mheshimiwa mgeni rasmi, Baba Paroko, wageni waalikwa, itifaki imezingatiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana. Sisi kama walezi tunayo furaha kubwa kuwakaribisha katika uzinduzi huu. Tunawapenda na kadiri jina la wimbo jinsi ilivyo inasema Mungu anakupenda. Kwa hiyo na sisi kama walezi tunawakaribisha, tunaomba tuwe pamoja mwanzo hadi mwisho. Tumsifu Yesu Kristo.
Piga makofi mengine mengi kwa ajili ya walezi wakiwa wanaondoka. Walezi kweli, au sio? Basi wakati huu wapendwa, katika Tunawakaribisha uwanjani. Hawa ni kwaya ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Hawa wanatoka kule ardhi. Mwanzoni walikuwa wanasifika na bado wanasifika kwa sifa zao za ujenzi. Maana yake wanaanza kujenga majengo na wanajenga vizuri kabisa ufalme wa Mwenyezi Mungu. Piga makofi kwa ajili yao. Wakati huo tunaendelea na performance mbalimbali. Niwaombe kamati ya chakula, kwaya ya Maranatha, tafadhali. Watu hawa wageni wetu hawa wapo mpaka asubuhi, tangu asubuhi wako hapa. Basi naomba tuende kule jikoni tuandae vile ambavyo vimeandaliwa, tuanze kuwagawia waamini waendelee kupata chakula wakiwa wanapata nguvu kwa ajili ya burudani mbalimbali. Kwaya ya Moyo, kwa wale ambao wameandaliwa kuratibu, tuwasaidie basi hao watu wa Maranatha waweze kuweka mambo vizuri. DJ, niletee kwaya ya Mtakatifu Teresia kutoka Ardhi. Basi asante DJ. Wameniambia basi wanampiga kinanda ambaye analianzisha. Karibuni ukumbini kwaya ya Teresia.
Ratiba inayofuata ni risala kutoka kwa kwaya ya Moyo Mtakatifu wa Yesu ambayo anaielekeza kwa mgeni rasmi na sisi pia waamini kwa ujumla tusikie mambo wanayofanya, changamoto wanazopitia na nini wanatamani jioni ya leo tuweze kufanya kwa ajili yao. DJ, naomba uniletee kiongozi au viongozi walioandaliwa kwa ajili ya risala jioni hii. Karibu sana. Wakati huu tuendelee kufurahia chakula ambacho tunapewa na hawa ndugu zetu. Kuna vinywaji, kuna bites ambazo wametuandalia, tuendelee kupata. Karibuni viongozi. Wakati wa kwaya ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, tujipange vizuri. Twende we. Aha. We. Asante, asante sana studio. Karibuni basi viongozi wetu mkitazama meza kuu. Wapendwa waamini, tafadhali wa Kristo, naomba tusikilize risala hii kutoka kwa viongozi wetu wa kwaya Moyo Mtakatifu, tuweze kuelewa yale wanayofanya, wanayoyatamani. Wakati mwingine kuna changamoto ni zipi zinazowakumba. Karibuni.
Mtakatifu Toma wa Akwino, Chuo Kikuu Dar es Salaam. Sherehe ya uzinduzi wa albamu ya nyimbo Mungu Ananipenda, tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2024. Risala kwa mgeni rasmi. Utangulizi. Mheshimiwa mgeni rasmi Padre Dennis Agnes Wigira, Mheshimiwa Baba Paroko, Parokia ya Chuo Kikuu Padre Dr. Joseph Peter Mosha, waheshimiwa mapadre, watawa, walezi wa kwaya, wageni wetu waalikwa, wanakwaya wenzetu wa parokia ya Chuo Kikuu, wanakwaya waalikwa, ndugu zetu wote katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote tunamshukuru Mungu kwa kutujalia uzima na afya njema na kutuwezesha kuwepo mahali hapa kwa wakati huu. Aidha, tunatumia fursa hii kutoa shukrani zetu za dhati kwako mgeni rasmi kwa kukubali kuungana nasi kwenye hafla hii ya uzinduzi wa albamu ya kwaya yetu, licha ya majukumu mbalimbali na magumu ya kitume ulionayo. Tunatoa shukrani zetu pia kwa baba paroko, mapadre, watawa wote, walezi wetu wa kwaya na wageni wote kwa kuona yafaa na kumpendeza Mungu kuwa nasi katika hafla hii. Kwa niaba ya wanakwaya ya Moyo Mtakatifu wa Yesu tunasema asanteni sana na karibuni sana. Historia fupi ya kwaya. Ndugu mgeni rasmi, kwaya ya Moyo Mtakatifu wa Yesu ni moja ya kwaya inayounda umoja wa kwaya za parokia ya Chuo Kikuu na inafanya utume ndani na nje ya parokia kadri ya nafasi inavyoruhusu. Ndugu mgeni rasmi, kwaya hii ilianzishwa hapa parokiani mwaka 1982 na waamini watano waliokuwa wakiongoza nyimbo katika misa, kwani katika kipindi hicho hakukuwa na kwaya za kuhudumu misa zote, hasa misa ya kwanza na ya pili. Waamini hao ni Mama Mecha, Sister Crescencia Mahinga, ndugu Christian Henjewele, dada Martina Kisaka na ndugu Agathon Nguni. Waamini hawa ambao waliwashawishi wengine kujiunga kwenye utume huu, ambapo wengi wao walikuwa wanachama wa chama cha Moyo Mtakatifu wa Yesu, Na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Aidha, licha ya wanakwaya kubadilika kila mwaka kutokana na wageni wengi kuhitimu masomo yao ya chuoni mpaka hivi leo, kwaya imeweza kurekodi album mikanda 6 ambazo ni Chini ya Jua, Furaha ya Kweli, Neno Jema ambayo imerekodiwa 2013, Neema ya Mungu mwaka 2016 na Chemchemi ya Faraja mwaka 2018 na albamu mpya ya Mungu Ananipenda ambayo leo tumekusanyika kwa ajili ya kuzindua rasmi. Kwaya pia imepata ongezeko kubwa la wanakwaya mpaka kufikia wanakwaya 70, ambapo wengi wao ni wanafunzi wa chuo cha maji, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na wengine ni wafanyakazi katika sehemu mbalimbali wanaoishi ndani na nje ya mipaka ya parokia yetu ya Chuo Kikuu. Ndugu mgeni rasmi, mwaka 2021 wazo la kurekodi albamu ya nyimbo kwa sauti, yaani audio na video, lilijaa akilini mwetu, ingawa halikuwezekana kwa sababu ya ukosefu wa fedha kwa ajili ya mradi huu. Mwaka huu 2024 tulidhamiria kulifanikisha wazo hili kwa hali na mali, ikiwa ni pamoja na kuwaomba wanakwaya wajinyime katika fedha zao za matumizi ili waichangie kwaya katika kufanikisha kurekodi mkanda huu. Aidha, tulifanikisha pia zoezi hili kwa mchango wa hali na mali kwa ufadhili wa walezi, waumini mbalimbali ndani na nje ya parokia yetu, pamoja na watu mbalimbali wenye mapenzi mema. Hii ndiyo historia fupi ya kwaya yetu tangu ilipoanza hadi leo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuongoza katika kipindi hichi chote. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, kwaya yetu tangu kuanza kwake imepata mafanikio yafuatayo: kuimba na kuinjilisha kwa njia ya nyimbo ndani na nje ya parokia kwa sifa na utukufu wa Mungu licha ya mazingira ya shule na miundombinu hafifu ya kwaya. Ongezeko la wanakwaya kutoka 5 wa mwanzo hadi 70 mpaka sasa. Kwaya imefanikiwa kupata viongozi, walimu wa kwaya wenye moyo wa kumtumikia Bwana bila kuchoka, ambao ndio wameifikisha kwaya hii mahali hapa ilipo leo. Kurekodi mikanda 6 kwa vipindi na watu tofauti, minne kati ya hiyo imerekodiwa kwa njia ya sauti na video, na albamu 2 za awali kurekodiwa kwa mfumo wa sauti tu. Tumefanikiwa kununua sare chache zilizokamilika kutokana na michango ya wanakwaya. Hivi karibuni kwaya imefanikiwa kupata washauri wa kwaya kwa ajili ya kututia moyo na kutupa ushauri katika utume wetu. Ndugu mgeni rasmi, kwaya yetu imeweza kufanya ziara za kuinjilisha kwa kutembelea parokia za jirani ndani ya jimbo letu kuu la Dar es Salaam. Ndugu mgeni rasmi, katika hali zetu zote za wanafunzi na utume wetu huu, hatujapokea taarifa yoyote kuwa mwanakwaya mwenzetu aliyetumikia kwaya kwa moyo radhi na majitoleo amekwama katika maisha yake. Tunafurahi sana na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutupigania. Kwaya imefanya na inakusudia kuendelea kufanya matendo ya huruma kwa kuwawezesha wahitaji mbalimbali katika jamii inayotuzunguka. Changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo, kuna changamoto na mambo yanayotukabili katika utume huu, nayo ni haya yafuatayo: Ukosefu wa vyanzo vya kuaminika vya mapato kwa ajili ya kuendesha shughuli mbalimbali za kwaya. Kwaya imekuwa ikiwategemea zaidi wanakwaya ambao ni wanafunzi, licha ya matumizi binafsi waliokuwa nayo. Kwaya ina changamoto ya vifaa vya muziki ikiwemo kinanda, ngoma na kayamba, ambapo kinanda kilichopo kimekuwa chakavu chenye kuhitaji matengenezo ya mara kwa mara. Ukosefu wa vitendea kazi muhimu vya kwaya umekuwa changamoto kubwa. Kwaya ina upungufu wa sare, kabati la kuhifadhia sare na mali za kwaya. Mategemeo. Ndugu mgeni rasmi, kwaya iliamua kuandaa mkanda huu ili kuinjilisha kwa njia ya nyimbo na kuwafikia watu wengi zaidi. Pamoja na hayo, kupitia mkanda huu tunatamani kuboresha miundombinu muhimu ya kwaya, ikiwa ni pamoja na kinanda cha kwaya, ngoma, kayamba, sare na kabati.
La kuhifadhi sare, vifaa na nakala na rekodi mbalimbali za kwaya, ili hata tuliopo leo tutakapoondoka kwaya iwe imara zaidi na kuweza kumtumikia Mungu vizuri. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, Kwaya ya Moyo Mtakatifu wa Yesu tunapenda kutoa shukrani zetu za pekee kwa kushiriki nasi katika kuzindua albamu yetu hii. Tunashukuru kwa kutujali na kutupenda, na tunaamini changamoto ambazo tumeziwasilisha kwenye risala hii zitapatiwa ufumbuzi wa kudumu. Tunakukaribisha tena upatapo nafasi ushiriki pamoja nasi na kuweza kujionea maendeleo ya utume wetu kutokana na kutatuliwa kwa changamoto zinazoikabili kwaya, ukiwa kama sehemu ya familia hii. Tunakutakia utume mwema na Mwenyezi Mungu akubariki na kukutangulia kwenye majukumu yako ya kitume. Aidha, tunapenda kutoa shukrani zetu kwa Baba Paroko, walezi wa kwaya, walimu, wanakwaya na watu wote wenye mapenzi mema kwa mchango wao mkubwa na ushirikiano waliotuonesha katika kuifanikisha kazi hii mpaka kufikia hatua hii kubwa. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Shukrani za pekee kwa mapadri, watawa, wageni waalikwa, wanakwaya wote kutoka kwaya mbalimbali na waamini wote kwa kuacha majukumu yenu na kujumuika pamoja nasi kuifanya siku hii ipendeze na iwe ya kipekee sana. Tumefurahi sana na tunawaombea baraka nyingi. Mwenyezi Mungu ayakumbuke majitoleo yenu. Mungu awabariki sana.
Wote tuseme amina. Tupige Mwenyezi Mungu makofi mengi na vigelegele. DJ, warudishe viongozi wetu wakiwa taratibu. Aha. Asante sana studio. Wakati wanarudi baada ya kusikiliza risala hii nzuri kutoka kwa viongozi wetu, wametuonyesha namna gani kwaya yetu imetoka, inakokwenda na matamanio. Muda huu basi nipende kumkaribisha mheshimiwa sana Baba Paroko, Padre na Daktari Joseph Mosha. Sio daktari wa binadamu, yeye hatibu, lakini kuna viwango alifikiwa akasema huyu anastahili kuwa daktari. Karibu baba, uweze kusema neno kwa ajili ya vijana wako na sisi waamini ambao tuko hapa jioni ya leo. Baada ya hapo, tutaomba kwaya ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, tutapanda kwenye stage mara baada ya kumsikiliza Baba Paroko, na tukio rasmi la uzinduzi litakwenda kuanza. Tazama anavyotembea. Karibu sana Baba Paroko.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ananipenda. Mungu ananipenda. Si mnaona nilivyo eh? Kwa sababu Mungu anafanyaje? Asante sana. Jina zuri kweli. Mheshimiwa mgeni rasmi Padre Dennis, mimi napenda kutumia jina lingine, Dennis Ananias Wigira. Mheshimiwa Dr. Gladness Salema, mbunge wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Padri Henry Rimisho, Mheshimiwa Daktari Chegere na Daktari Ambat, walezi wa kwaya, waheshimiwa viongozi wa kamati tendaji tukiongozwa na mwenyekiti wetu Ezrom, waheshimiwa wageni waalikwa, wanakwaya wageni kutoka parokia ya Kawe na wanakwaya wageni wa hapa hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na ninyi wapendwa watoto wangu Moyo Mtakatifu wa Yesu, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tumsifu Yesu Kristo. Niseme neno moja kwanza kabla sijaongea sana.
Kati ya kwaya ambazo zimenishughulisha katika uzinduzi wao ni kwaya hii. Robert, mpaka wakati mwingine niko naambia sasa inatosha, unakuja mno kwangu. Wamenishughulisha kweli kweli. Kila hatua walikuwa wanapiga, alikuwa anakuja, ananiambia, ananishirikisha, ananiomba, ananiambia nifanye hiki, anasema rekebisha hiki, namgombeza kidogo, namsifia kidogo, tunatifuana tifuana, uongo uongo. Robert, sibidi kweli, si ndio? Wakati mwingine ndio Robert anatoka pale anaenda kulia kidogo machozi kwa mtu fulani, sitamtaja hapa, bado amenigombeza sana, batulia, usio na wasiwasi. Lakini leo imefika, si ndio? Imefikia kabisa mwisho. Na nakumbuka la mwisho nilikuwa nagombana naye ni ile jina la Mungu ananipenda. Kimsingi jina hili nimelitoa mimi hapa, nyie hamjui tu. Maana nilimwambia naomba nipe list ya majina ya nyimbo. Nikaziangalia, nikasema katika nyimbo hizi wimbo gani unaweza kubeba nyimbo zote? Nikatafakari, nikasema huu hapo. Kumbe kwa coincidence na wao viongozi wao wakati wanakaa kamati huko wanafikiria jina, kumbe na wao wakafikiria jina hilo hilo. Kwa kweli kumbe ilikuwa ni kidogo. Mimi nilifika kwa tafakari, kumbe wao walichagua tu. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba mawazo yetu yalikuwa yanaenda pamoja, tulikuwa tunashirikishana pamoja na mpaka leo hii imefika. Kwa kweli niwapongezeni sana. Niwapongezeni sana kwa uvumilivu wenu. Mnaanza siku nyingi toka mnaanza utaratibu mchakato wenu nilikuwa najua. Mnaanza kuchagua nyimbo, mko na nyimbo nyingi, mkagombana gombana we, mimi nilikuwa nafahamu. Nafikiri kwa sijui, nilikuwa nafahamu sana. Kagombana gombana we, huu hapana, uwe kafu nini na nini, tunaofahamu ile kama dakasuka. Sasa mimi nikasema nasikiliza tu, vitakavyokuwa vya moto watakuja kwangu tu. Lakini bahati nzuri mkaeka sawa sawa, kaanza mazoezi, kaendelea na recording, tukaenda kule wapi kule wapi kule Kisukuru kule. Mlikuwa mnakaa mpaka saa 8 za usiku. Sasa mimi nilikuja kule ilikuwa saa ngapi? Ilikuwa saa 5 saa ngapi siku zile? Nilikuja kuwaona kama saa 5 hivi nakumbuka. Watu wamechoka hoyo wanakaa nje. Baadaye mkaanza kurekodi tena na video. Wengine wako kwenye mitihani wanaburuzana buruzana hiyo mwishoni mwishoni hapa. Lakini leo imefanyaje? Tuwapigie makofi kwa kweli. Mimi katika upande wangu, kati ya vitu ambavyo niko mzito sana kukubalika kwaya yoyote ile ni recording. Mimi ni mzito sana katika hilo. Na unajua muziki kidogo, sio sana, na ufahamu kidogo. Na hivyo huwa napendaga sana watu fulani mpaka wanafanya recording niwe nimeridhika hata mimi mwenyewe. Ndio maana Dickson atawaambieni, nilikuwa nawaambia huo uzinduzi sitaweza kuruhusu ufanyike bila mimi mwenyewe kusikiliza hizo nyimbo na kuziona kwa macho yangu. Sababu sitaki nione kitu ambacho kitanitia aibu, kitu ambacho hakijaiva sawa sawa. Tena nashukuru Dickson yuko wapi? Nakumbuka kuna wimbo mmoja nilikwambia urekebishe, nimesikiza jana nimeona imerekebishika ile. Huu ni utii mzuri sana huu. Kulikuwa kuna sehemu inasikika na na ni, sauti ya pili iko juu sana, inasikiza ni huku na hapa haieleweki, ni cha ajabu. Jana nikasikiliza nikasikia haipo, nikasema safi kabisa, huyu ni mtii huyu. Hongera sana. Hii ni ishara nzuri sana. Sasa mimi niko mzito sana katika kupokea au kuruhusu kwaya iweze kuzindua. Na mpaka muone mnazindua imekubaliwa, ujue kwamba imepita katika viwango vyangu. Na mbaya zaidi, mimi niko vile katika kamati ya jimbo inayofanya scrutiny ya nyimbo zozote zinazotoka katika album. Na ndio maana nikakwambia siku zile kwamba please hizo nyimbo zimepita kwenye kamati, ukadhani kufanyia utani. Ulivyoniletea zikapita kule na ulipata maneno yake yale. Kuna vitu tunataka tuviangalie, hatutaki nyimbo zitoke toke tu. Bado ziko kwaya chache zinazotoa toa nyimbo tu zinaziovulia tu. Hata Philomena nishawaambia. Unajua Philomena wanazindua mwezi wa kwanza hawa. Nimwambia zile nyimbo ziende zije kwenye kamati yetu ile. Hiyo kamati itakayokuwa na kazi kama paroko tena, nakaa kama mtu wa jimboni, sawa?
Hapo nakunja sura kabisa, wala sikuangalieni kama paroko wenu. Kama kuna wimbo umekaa sawa haujakaa sawa sawa, basi tunawaambia huu rekebisheni, uwekeni vizuri. Kwa hiyo mpaka leo hii nimeruhusu kwaya yangu mwenyewe iweze kufanya hivyo, maanake mmefanya vizuri. Mmefanya vizuri. Maanake nimeridhika, maanake nimefurahia kazi yenu. Neno moja kwangu, neno moja kwenu, baada ya kuwapongeza, baada ya kueleza hiko mlichokifanya, mkaishi kauli mbiu yenu ya uimbaji. Tumwimbie Bwana, mkamwimbie Bwana katika roho na kweli. Kuna changamoto sana katika kwaya, na hasa kutokuwa na umoja kama wanakwaya. Sawa eh? Parokia yetu Chuo Kikuu na kwaya ngapi? Sawa. Sawa. Kuimba katika roho na kweli haiangalii mkubwa, haiangalii mkongwe, haiangalii anaimba vizuri, haiangalii anayefanya kitu gani, bali inaangalia anayemwimbia Mungu kutoka rohoni mwake. Ukianza kuona unaanza kutengeneza tabia ya kuangalia fulani anajidai, fulani anajiinua, fulani anapendelewa, nayo ni shida hiyo. Ukishaanza kuona mwenzako anapendelewa, ujue una shida wewe mwenyewe tayari katika uimbaji wako. Sawa eh? Fulani anafanya kitu gani? Hiyo sio namna nzuri ya kuimba. Mwaka jana itakapotokea shida shida fulani hapa katikati hapa, nashukuru Mungu ziliisha. Na sasa hivi unajua kwaya zote ziko naziona, naona sasa mnaishi kama ndugu, mnaishi pamoja, mnapendana. Sitaki kuona kinabadilika kwa kitu tena. Mnaelewa? Lakini mnanielewa? Mheshimiane na kila mmoja akubali kiwango chake na namna yake, kwa sababu kwa Mungu hakuna kiwango wala namna nyingine tofauti. Wote wanapaswa kumwimbia na kumsifu yeye daima. Mnanielewa? Lakini niongeze sauti, niongeze sauti au nimeeleweka? Nimeeleweka eh? Ninapozungumza nazungumza na juu huko, Filomena, Teresia, Agustino, wengine wamebaki leo wanakuwa waandazi. Nani hawa? Maranatha. Lakini wachache wako hapa. Sawa? Nimeshakuonyesha leo hapa umoja huu, naomba msinitibue. Sawa eh? Mimi huwa nafanyaga maamuzi. Ulizeni kulipotoka parokia nyingine watawaambieni. Mpaka sasa hivi chuo kikuu cha Dar es Salaam bado niko mpole sana, sijawa mkali bado. Nikaanza kuwa mkali pengine mtanifukuza baada ya mwaka mmoja tu au miezi kadhaa. Sasa naomba msinifikishe katika ukali. Maana naanza kuzeeka sasa hivi, si ndio eh? Bado. Kumbe bado eh? Asante. Kuna jana kana kwa mzee. Lakini basi naomba mnifanye kwamba nianze kuwa mtu mzima na mzee vizuri, sawa eh? Msinifanye nianze kupata makunyanzi na wrinkles huku. Uso wangu sasa una wrinkles sasa hivi bado uko vizuri? Basi naomba uendelee kuwa soft hivi hivi, sawa? Msinipe pressure, sawa? Msinipe pressure. Mheshimiwa mgeni rasmi, nilikwambia mimi kwanza kabla hawajakwambia wao nia yao na lengo lao la kutaka uje kwa ajili ya ku grace the day. Mimi nakushukuru sana kwa sababu ulikubali moja kwa moja. Ulisema wala kutafuta sababu yoyote, nitakuja. Nilikuwa napata mashaka kidogo utakubali au vipi? Najua pale kanisa kuu kuna vurugu vurugu kidogo, saa nyingine unakuwa mbishi, lakini nikamwambia utakuja na umekuja. Umekuwa nasi katika ibada ya misa takatifu, ingawa ukajikuza kuza kule, sio kitu gani, sijui nguchiro, sio kitu gani, lakini kumbe ulikuwa unajisema wewe mwenyewe, sababu kukaa hapo juu unakaa kwa muda tu ni kama baskeli ya miti ambayo ikikutana na mlima itadondoka tu. Sisi tunakaa kimya, sitakuongeza maneno, nadhani nimeeleweka. Nadhani nimeeleweka. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa ukubali wako kwa kushiriki nasi katika siku ya leo. Najua una ratiba ngumu, najua jioni unaenda kuanza kuongoza mafungo huko Mbagala, lakini umekubali.
Maana unaona ana haraka haraka kidogo kwa sababu anapaswa kwenda kufanya kazi kubwa zaidi kwa ajili ya masista wetu, watawa wetu wanaojiandaa kwa ajili ya sherehe zao tarehe 8 kufanya nadhiri zao. Kwa hiyo baba nitakuwa nao kwa siku wiki nzima kuwalisha neno la kiroho. Ni kazi kubwa nzito, lakini amesema atatangulia kupata baraka, kupata nguvu, kupata faraja ya vijana hawa, ili akitoka hapa na nguvu hiyo akaongee na dada zetu wale ambao wataendelea kutuongoza kiroho. Baba, asante sana kwa kukubali kwako na kwa muda wako tangu asubuhi uko na sisi, ingawa umetuchamba kwamba hatujakupokea vizuri na kwamba mezani umekuta hakuna hata kitu gani, basi ndio hivyo tena. Nategemea mgeni gani anakuja, barabara zisitengenezwe na kadhalika. Tunaomba uyafiche hayo, ndio chuo kikuu yetu ilivyo. Asante sana. Wageni wengine wote tuliokuja na washukuru sana. Manake unajua jana tulikuwa tunatoka kwenye misa fulani ya msiba huko Kimara, tulikuwa kwenye gari kwa tunazungumzia kitu kimoja kwamba siku hizi inabidi kwenye sherehe mtu mwenye sherehe aandae zawadi za kuwashukuru wale waliokuja kwenye sherehe yake. Maana siku hizi watu wengi hawaendi kwenye sherehe. Mimi mwenyewe tu jana nilikuwa na mialiko miwili usiku ya harusi na sikuenda. Kwa kuna mtu amekuja kwenye sherehe yako, ujue amejibana kweli kweli. Nyie ujio wenu mmetuthamini, mmethamini parokia yetu, mmetuinua. Asanteni sana, asanteni. Na vijana wanajisikia wana nguvu kabisa kwa sababu mmewapa nafasi na mmetoa muda wenu kwa ajili yao. Yote katika yote, tuendelee kumtukuza Mwenyezi Mungu, tuendelee kumsifu Mwenyezi Mungu, tuendelee kuwaombea vijana wetu, vijana wetu ambao wanajitoa sana. Hawa wamekuja wote, hawa ni wanafunzi wa vyuo, chuo kikuu cha ardhi, chuo kikuu cha Dar es Salaam, chuo kikuu cha chuo cha maji hapo, wote ni wanafunzi. Wana assignment, wana matesti, wana nini, wana kila kitu, lakini bado wanatoa muda wao kwa ajili ya kuja kuimba, kwa ajili ya ibada. Ni sadaka kubwa sana. Kwa hiyo tusichukulie poa mambo haya wanayoyafanya, ni sadaka kubwa sana. Wanahatarisha hata wakati mwingine pengine wanaweza wakafeli kwa sababu ya kuimba kwao huko. Unaweza kuambia kuimba sana afu ukajisahau kwamba kesho kuna testi, afu ujikuta umefeli, mwalimu hajui kama ulikuwa unaimba au la. Lakini wanafanya riski kubwa namna hiyo. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru wao kwa majitoleo yao na kuyathamini hayo majitoleo yao. Kwa namna pekee viongozi wa kamati tendaji na wengine tulioko hapa tunawakilisha waumini wote tuweze kuwashukuru sana watoto na kuendelea kuwaombea na kuendelea kuwatia moyo katika utume wao, ili basi wasikate tamaa, waendelee kumtukuza Mwenyezi Mungu, waendelee kumwimbia kweli katika roho na kweli, na huku bado wakiendelea kutia nguvu katika masomo yao. Tumsifu Yesu Kristo.
Basi piga makofi mengi kwa ajili ya baba paroko. Wakati anataka kufanya tukio linalofuata, ninawaomba wanakwaya wote wa Moyo Mtakatifu wa Yesu, tafadhali tusimame juu. Wanakwaya wote wa Moyo Mtakatifu wa Yesu tafadhali, na naomba basi tupande taratibu kwenye stage muda huu. Kama kuna wimbo mnaopanda nao, tafadhali naomba mpiga kinanda aje hapa haraka aweze kuwapandisha kwenye stage. Wakati baba paroko yeye ni mnyenyekevu sana na ana upendo, ataendelea kusimama hivi hivi hapo alipo. Wanakwaya karibuni.
Tunaomba wanakwaya wote hata walioko kule nje nao waje ndani. Waambie wote waje ndani. Swali linawahusu sasa hivi la kwetu.
Wanakwaya wote walioko nje wa Moyo Mtakatifu wa Yesu na wanakwaya wa kwaya zingine na waamini wote ambao tuko nje, tafadhali naomba wote tuingie ndani. Kamati inayohusika na ulinzi na mapokezi, tunaomba tuhakikishe waamini wote wako ndani ya ukumbi.
Eh?
Karibu wanakwaya.
Muda gani? Wapi? Ah, wewe unaogopa mwanangu kinoma. Sehemu kama hizi naogopa. Hii sehemu naangalia muda. Sasa mbele ya kamera unapita nyuma ajabu.
Wewe makofi mengi na vigelegele kwa ajili yao.
Aha. Asante wanakwaya. Hebu wekeni makofi mengi na vigelegele kwa ajili ya wanakwaya wetu. Leo mmependeza sana sana, sijajua siri ya urembo ni nini. Basi nipende kumkaribisha tena Baba Paroko aweze kumkaribisha mgeni rasmi. Nyie mtabaki kama mlivyo, mgeni rasmi atasema neno, alafu taendelea na ratiba inayofuata. Karibu Baba Paroko.
Ulipenda kujua siri ya urembo ni nini?
Ndiyo baba.
Siri ya urembo ni kwamba Mungu anawapenda,
Weka makofi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Asante.
na hivyo wanamuimbia katika roho na kweli.
Weka makofi mengine kwa ajili yao.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima nikukaribishe uzungumze na watoto wetu hawa, vijana wetu hawa na hadhara hii iliyoko hapa. Makofi kwa mgeni rasmi.
Weka makofi wakati Baba Paroko anarudi kuketi. Asante sana Baba Paroko, na Mwenyezi Mungu akubariki. Karibu baba mgeni rasmi kwa neno kwa ajili ya vijana wako.
Asante sana. Sasa tuende na salamu hii. Nikisema Mungu ananipenda, ninyi mtaitikia uzinduzi wa albamu, na nikisema kinyume chake, na nyinyi mtaitikia kinyume chake. Uzinduzi wa albamu, Mungu ananipenda. Nadhani basi kauli hiyo ndio inatawala kwa wakati huu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mwaliko wa kwaya hii ya Moyo Mtakatifu wa Yesu hapa Chuo Kikuu, lakini kitanguliwa na mwaliko wa Baba Paroko. Kwa hiyo pamoja naye na paroko msaidizi Baba Rimisho, namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia sitakuja sababu Baba Rimisho, hata kama upati stipend, wewe ni paroko msaidizi wa kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu. Lakini ni kwa sababu Mungu ananipenda. Na hivi mimi napoangalia wingi wa Na wengine huko ambao kama alivyosema baba paroko ni wanafunzi pia, na tulikuwa tunashangaa na mheshimiwa mbunge, tunajaribu kuzungusha shingo mpaka inataka kukatika, manake walio jukwani nyuma yetu pale hatuwezi kuwaona. Tukashangaa wingi huu, lakini na uchangamfu huu, utadhani kama vile watu hawana supplementaries. Na uchangamfu huu utadhani kwamba watu hawana hofu ya discontinuation, lakini ni kwa sababu Mungu anatupenda. Na hivi nikawa najiuliza, kujiunga kwenye kwaya huku wanakimbia nini? Kwa sababu mimi wakati niko seminari, muda wa kwaya kuimba, wale ambao ni wanakwaya kati yetu wanachuo, ni muda ambao wa kufanya kazi za mikono, manual works. Kwa hivyo wale waliokuwa wanajiunga na kwaya wakawa exempted from manual works. Na mimi nikatamani kuwa mwanakwaya, lakini nilikuwa nakimbia kazi za mikono shambani kule. Lakini nilipokwenda kujiunga kwenye kwaya, haikuonekana sauti ambayo naweza nikawa naimba kwenye ile kwaya. Sauti ya kwanza imegoma, ya pili, ya tatu, ya nne. Wakanishauri tu, wewe rudi tu muda wa kazi ukapangiwe kazi zingine. Na hapa nyinyi kuingia kwenye kwaya sio solution ya discontinuation ya supplementaries, lakini ni kwa sababu ni wito. Utume huu ni wito. Na hivi hamjakimbia kitu isipokuwa mmekimbilia wokovu wenu. Hamjakimbia ila mnakimbilia. In that sense then, you have to respect this call. Walimu, viongozi wa wanakwaya, ni lazima muheshimu wito huu mtakatifu. Ni lazima muwe waunganishi kwa sadaka hii ya wanakwaya. Nasema hivyo kwa sababu viongozi kwenye kwaya, wataalamu, walimu wa muziki kwenye kwaya ndio sababu ya umoja na mafanikio kwenye kwaya. Hata kama mimi sijui muziki, lakini administration naijua. Naongelea administration. Sasa usiniambie wewe mbona hujui muziki, unajuaje? I'm speaking about administration and I mean it and I know what I'm saying. Kwa administration, walimu, viongozi, mna nafasi kubwa ya sisi kufurahia haya ambayo tunayafurahia. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa haya. Na upande wa pili is also true. Migongano, mafarakano ya kwenye kwaya pia yanasababishwa na hao hao. Na hivi tukitambua huu ni wito mtakatifu na wengine wameweza kuja kuungana nanyi ambao mnazindua albamu, basi kwetu sote tuweze kuutunza, tuweze kuuenzi, ili tunapomkimbilia Mwenyezi Mungu katika kumwimbia katika roho na kweli, basi iwe katika roho na kweli itakayotutakatifuza. Kama tulivyosikia kwenye hotuba yenu kwamba ninyi ambao mmekuwa ni wanakwaya, basi Mwenyezi Mungu ameendelea kuwabariki katika na mengine, basi awabariki pia kwa kazi hii ambayo mnaizindua leo. Mungu awabariki sana sana. Na kwa sababu hiyo uzinduzi huu uwe tija ya kutunza kile ambacho wengine walikianzisha. Hizi kwaya za kwenye vyuo na walimu na wataalamu wa kinanda ni watu ambao wanapita, naweza kusema kwa kipindi kifupi, Sasa katika risala ameongea wazo la kuwa na kutoa albamu pamoja na zingine ambazo mlikishatoa, lakini hii wazo la mwaka 2021. Sasa hivi naongelea karibu miaka mitatu. Manake wengine walishaondoka, walishamaliza. Lakini kwa hilo wazo kutekelezeka ama kutimilika leo, tafsiri yake ni kwamba mnatunza na kuendeleza yale ambayo yalikuwa ni mawazo na utendaji mzuri wa wanafunzi waliotangulia. Na kwa maana hiyo, hata kama unakuwa hapa kwa muda wa miaka mitatu, sijui minne, sijui mitano, usiishi kama mwamba. Ishi katika unyenyekevu, na hasa kama kiongozi. Lakini wala usikatishwe tamaa ya wito huu kwa sababu ya mwanafunzi mwenzako, kwa sababu ya kiongozi. Mvumilie tu kwa miaka yake. Usimwombee apate discontinuation, ila muombee amalize haraka aende, ili kwaya ibaki salama, ili utume ubaki salama. Kwa hivi sote tutambue tuko katika muda mtakatifu, wakati wa kumpendeza Mwenyezi Mungu, wakati wa umoja, wakati wa furaha kwa Mwenyezi Mungu. Na hivi uzinduzi huu udumishe utume wetu, udumishe umoja wetu, na utujalie furaha za moyoni katika kumtumikia Mwenyezi Mungu. Na hakika Mwenyezi Mungu, kama alivyosema kwenye risala yenu, hawezi kutuacha. Madhaifu yetu Mwenyezi Mungu atatusaidia kuyashinda pale tunapojibidiisha katika kumtumikia. Lakini pia tunatambua pamoja na yote hayo, bidii hiyo ambayo Baba Paroko amewasifia inapaswa kuwa na maana pia katika bidii ya masomo. Hata ungesifiwa vipi, lakini hatimaye tambua uko hapa kama mwanachuo, na hivi you have to strike balance. You have to perform in your studies as well as you sing to God in spirit and truth. Mwenyezi Mungu awabariki. Mwenyezi Mungu atubariki sote, Baba Paroko na wasaidizi wako na wanakwaya wote, kwa namna pekee kwaya ambayo mnafanya uzinduzi Moyo Mtakatifu wa Yesu. Ni furaha kuwa pamoja nanyi. Katika urefu wangu huu umeniongezea kidogo urefu, Baba Paroko, keep on kunivumilia, univumilie. Najua yale ya kule yameishia kule, sitaki kuongelea habari ya ngiri na simba, but you know exactly what is going on around. Asanteni sana, na sasa tuendelee na utaratibu wa uzinduzi.
Weka makofi mengi kwa ajili ya baba. Kabla ya kuzindua, naomba tupige kibao kimoja. Baada ya hapo tutazindua albamu yetu. Karibu wanakwaya.